Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, siku ya leo yule ambaye ni gavana wa Machakos na mzungumzia Wavinya Ndeti na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka waliweza kufika mbele ya mahakama ya mazingira na ardhi kule maeneo ya Machakos, ambapo taarifa zinaeleza kwamba viongozi hao walitaka kuweza kupata ukweli wa mambo kuhusiana na ubomozi wa makazi katika eneo la Mavoko. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja, akiwemo yule ambaye pia ni kiongozi wa chama cha TAP Kenya, namzungumzia Eugene Wamalwa, miongoni mwa viongozi wengine waliweza kufika maeneo hayo, na baadaye viongozi hao waliweza kuelekea katika kanisa la ACK kule maeneo ya Machakos, ambapo waliweza kuhudhuria maombi ya kuweza kuombea waathiriwa ambao waliweza kupoteza makazi yao katika ubomozi ambao ulifanyika kule maeneo ya Mavoko ama Athi River, ambapo tuliweza kushuhudia watu wengi kutoka maeneo hayo waliweza kubomolewa makazi yao. Lakini Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni gavana Wavinya Ndeti wamekuwa wakiandamwa sana na baadhi ya wale ambao ni wabunge wa Kenya Kwanza upande wa Ukambani, ambao wanasema kwamba Kalonzo Musyoka na Wavinya Ndeti wanafaa kuweza kuchunguzwa kuhusiana na sakata hiyo ya ubomozi wa makazi na pia unyakuzi wa ardhi katika eneo la Mavoko.